Mwaka 2014 na 13, 13 na 14 nilivyokuja Mwanza pia nikafanya na square moja ya Agape, lakini nimefanya assist pia kwa sababu unajua maproducer wana move, unaweza kukuta kazi imefanyika wewe unafanya kufinish tu.
Okay, hivi maproducer ambao tunafanya gospel tunapata hela eh?
Sio sana, kazi tunaona ni kubwa sana.
Kwa nini sio sana wakati watu wana invest kwenye production ili waweze kupata pesa?
Unajua studio, mfano kama hiyo unavyoona studio ni studio kuanzia milioni 2, lakini studio nzuri ambayo iko quality ni kuanzia milioni 10, milioni 20 unapata studio nzuri ambayo ipo quality. Kwa hiyo tunafanya hapa kulingana na namna mazingira yalivyo na namna mitaji jinsi ilivyo.
Okay, seriously kila mtu ana role model kwenye kila ambacho anakiamini au kila ambacho anakisimamia. Kwenye uona umeinvest kwenye production ya gospel, si ndio? Yes, unaweza kutuambia ni nani ambaye anakuinspire sana kwenye ambaye anafanya ni producer wa gospel Tanzania?
Yuko mwamba anaitwa Mr. Steve, yuko kanisa la AIC, nafikiri anafanya kazi ya na kwaya ya Chang'ombe, na ni role model wangu kwa sababu anafanya vizuri sana.
Changamoto ambazo unakutana nazo kwa kama producer wa gospel hapa wilayani Igunga, unaweza kutuambia zisipungue zaidi ya tatu?
Moja ni nafikiri ni hali ya uchumi
Kwa wateja wako.
Wateja wangu, mtu anakuja hapo analia, kwa unafanya mpaka 10,000 mpaka 20,000, lakini unafanya hivyo ili ofisi ifanye nini, iende ipige kazi siku hadi siku. Lakini changamoto ya pili ni aina ya waimbaji ambao unakutana nao. Unakuta waimbaji hajui kabisa, ila anatamani kuimba, inabidi mpush aimbe.
Wewe pia ni mwalimu wa muziki?
Yes, naweza kufundisha kama mtu yuko tayari, naweza kufundisha.
Okay, seriously, labda tuongelee kuhusiana tunaongelea sana Kigunga Igunga, si ndio?
Yeah.
Okay. Kwa Igunga hapa Nesi ndio producer wa kwanza, wa producer kama sio wa pili kufanya gospel, Nesi ndio wa kwanza ambao amedili kwenye gospel. Umeona? Na kama ilivyo la Igunga ni ndogo, si ndio? Ina maana ina uchache wa kwaya kwa sababu kwaya ndo wanarekodi sana gospel, si ndio? Okay, sasa mipango yako kama wewe umeona umejipangaje pangaje kuweza kukabiliana na hiyo changamoto?
Kwanza kabisa kuna maandalizi ya ofisi mpya ambayo sasa nimeanza, nafikiri nipo kwenye asilimia 75, na ofisi ipo nyuma ya stand ya parking ya malori tunaiandaa. Nafikiri tukipata muda mzuri tutaomba kipindi kingine tutakuja kuiona, alafu tutafanya. Nafikiri pia mpango wangu mkubwa ni kuhakikisha kwamba gospel Igunga inakuwa na quality ya juu sana, compete na gospel zingine za Afrika.
Okay, that's good. Kama ulivyomsikia, nilikuwa napiga naye story baadhi. Leo nimepita kama emergency kwa ajili ya kuweza kupata maoni matatu kutoka kwake. So maneno, naomba uambie maneno yote ambayo unajisikia kuambia wananchi wa Igunga kwa kama producer wa gospel, labda wategemee nini kutoka kwako, mipango, vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa gospel ni kitu ambacho kina muinua mtu, kinamuondolea mtu ujinga kama alikuwa na ujinga fulani. Lakini mimi niwaombe tu wanaigunga kwamba tuko kwa ajili ya kufanya gospel na tuko serious, wajiandae. Kama mtu anahitaji kufanya gospel basi anakaribishwa Isan Record kuja kufanya kazi.
Okay, behind the camera nipo na Director Gil kama kawaida, nikuja kutembelea kwenye the studio ya gospel wilayani Igunga, na nimeweza kupiga naye story baadhi, ameweza kutuambia mipango yake, vitu kibao, na nadhani siku si nyingi ataweza kufungua.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.